Wakristo wanajibainisha sio tu kwa imani bali kwa matendo. Na huo ndio ujumbe tunaoupata katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaia. Isaia anatufundisha kuwa tukitaka kuwa Wakristo wa kweli ni lazima pia tuwe watu tunaozingatia na kufanyia kazi haki. Kwa hiyo huwezi ukawa Mkristo ukasema namwamini Mungu wakati hutendi matendo ya haki, wakati hutendi matendo ya huruma, wakati hutendi matendo ya upendo, wakati hutambui mahitaji ya wenzako na kuyahangaikia. Katika hili tunaitwa tumuongokee Mungu, tujisahihishe pale ambapo tumegeuza imani yetu kuwa nadharia. Imani yetu inapaswa kutafsiriwa katika matendo. Imani yetu inapaswa kukoleza maisha, na hilo tunaweza kulifanya endapo tunajikita katika neno la Mungu, neno linaloongoza na linaloangaza maisha yetu. Ujumbe huo wa somo la kwanza tunaukuta pia katika somo la Injili. Tunaendelea kusikiliza mafundisho ya Yesu mlimani. Niwakumbushe tu kwamba mafundisho ya Yesu mlimani yanapatikana katika Injili ya Mathayo na katika Injili ya Luka. Mwaka huu tunasoma Injili ya Mathayo, na katika Injili hiyo kuanzia sura ya 5 mpaka sura ya 7 tunapata mafundisho ya Yesu mlimani. Mafundisho hayo ni dira, mafundisho hayo ni mwongozo, mafundisho hayo ni sheria mpya ya watu wa Mungu. Ninyi ni watu wa Mungu, kwa hiyo mzingatie sheria hiyo. Somo letu la leo limechukuliwa kutoka Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Na nimesema kwamba katika sehemu hii ya Injili yale tuliyoambiwa katika somo la kwanza ya kutafsiri imani yetu katika maisha yetu, kutafsiri imani yetu katika matendo yetu, kutafsiri imani yetu katika mahusiano yetu, kinafanyiwa rejea. Yesu amefanya hivyo kwa kutubainisha kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Chumvi sio kitu kigeni kwenu. Chumvi, ndugu zangu, ni kikolezo. Chumvi hufanya chakula kiwe na ladha. Ukiondolea wasifu mbovu wa kuwa chukuchuku, chakula chukuchuku hakimezeki vizuri, lakini chakula kilichotiwa chumvi kinanoga. Sasa sisi tunaitwa tuwe chumvi ya ulimwengu. Tuweje chumvi ya ulimwengu? Ili tujue jinsi ya kuwa chumvi ya ulimwengu, tukumbuke kwamba wasifu wa chumvi ni kama ufuatao. Kwanza, pamoja na nililosema kwamba chumvi hukoleza, Lakini pia chumvi ni dawa. Ukijiumiza, ukijijeruhi, kati ya dawa za kwanza unazoweza kutumia ni kuweka chumvi kwenye jeraha lako. Chumvi hiyo husaidia jeraha lisiendelee kutoa damu, lisiendelee kuoza na kuvunda. Inaleta uponyaji. Nasi kama chumvi ya ulimwengu tunaitwa tuwe dawa, tulete uponyaji katika jamii na katika ulimwengu tunamoishi. Jambo la pili, chumvi ni chombo kinachohifadhi. Siku hizi tuna ustaarabu wa majokofu, mafriji, lakini zamani za wazazi wetu hakukuwa na mafriji. Kwa hiyo kama mtu alinunua nyama na akataka aitunze kwa siku mbili tatu, alipaka chumvi, aliitia chumvi kusudi hata akiitundika kwenye moshi isioze. Chumvi ilikuwa chombo cha kuhifadhi vyakula visetirike, vihifadhike, vitunzike. Nasi kama chumvi tunaitwa tuifanye jamii, tuufanye ulimwengu uhifadhike, usetirike, usioze. Kwa hiyo kama chumvi tunatakiwa tuondoe uozo, tuondoe uhovyo, tuondoe mazoea mabaya katika maisha na mahusiano ya watu. Ya nne, chumvi ilitumika pia kama chombo cha upatanisho. Katika Agano la Kale, chumvi ilitumiwa na watu wawili waliofanya maagano kati yao, na kwa sababu hiyo iliitwa chumvi ya maagano. Chumvi hiyo iliwafungamanisha watu wawili kadiri ya viapo vyao, wakashikamana, wakasaidiana, wakabebeana mizigo. Nasi kama Wakristo tunaitwa tuwe chumvi inayounganisha, chumvi inayowashikamanisha watu, chumvi inayoleta upatanisho. Na hilo linatufanya au linatuhimiza tuepuke vishawishi vya mazoea yetu. Wako watu ambao ni wachonganishi, wako watu ambao ni wafitinishi. Anaweza akaibua jambo akwambia, unajua fulani kasema hivi juu yako, unajua fulani ametamka hivi, ili tu kuwachonganisha. Sasa Wakristo hatupaswi kuwa watu wa kuchonganisha. Tunapaswa kuwa watu wa kuleta mapatano, watu wa kuleta maelewano, watu wa kuunganisha. Na hilo ni lazima litusukume tushinde basi kishawishi cha mafarakano, kishawishi cha kuchonganisha, kishawishi cha kufarakanisha watu. Lakini Yesu hakuingishia kutuambia sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ametuambia pia kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa ndugu zangu, nuru au mwanga ni chombo muhimu, hutusaidia tutambue vitu katika ukweli wake, tutambue vitu Katika uhalisia wake. Siku moja nilipokuwa mtoto nikiwa naenda kanisani asubuhi sana, karibu na mfereji fulani niliona gogo, nikasimama nikidhani ni chui. Kumbe sio chui, ni gogo. Lakini kwa sababu ya mwanga hafifu niliweza nikaogopa, nikadhani ni chui. Kwa hiyo nikasimama kwanza nione kwamba ni nini kinaendelea. Kumbe baadaye nilipoona hakijigusi nikasogea na nikakuta ni gogo. Mwanga na ukaribu vilinisaidia nitambue ukweli wa nilichokuwa naona, ni gogo, sio chui. Sisi tunapoitwa tuwe mwanga, tunaitwa tuwasaidie wengine wautambue ukweli, wamtambue Mungu, wampe Mungu nafasi katika maisha yao, kwa sababu hatimaye Mungu ndiye nuru ya kweli. Mungu ndiye mwanga uangazayo maisha yetu, uangazayo kila kitu. Sasa sisi tuliopata neema ya kuwa Wakristo, tunuie kuwafanya wengine wakutane na Mungu, wamtambue Mungu, wamkaribishe Mungu katika maisha yao, wapanie kumtumikia Mungu na kuzitenda kazi zake. Katika somo la pili tumekutana na Paulo mtume, na huyu Paulo anawafundisha Wakorinto, anawakumbusha kwamba yeye amewahubiria habari njema, lakini alipowahubiria habari njema hakujidai kuhubiri kama wanafalsafa wa zama zile. Hakujaribu kufuata nyayo na porojo za wale waliojidai kuwa wajuaji. Aliwahubiria watu neno la Mungu kwa maneno manyofu, kwa maneno yaliyo wazi, kwa maneno yaliyoangaza na kuongoza. Nasi tunaitwa kama Paulo tuwatangazie wengine habari njema kwa maneno rahisi yanayoeleweka, yanayopokeleka. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu tunapoadhimisha Jumapili hii ya tano ya kipindi cha mwaka. Tumwombe Mungu atujalie neema yake, tuzame katika neno lake, tulishuhudia neno lake, tuujenge ufalme wake katika maisha yetu na katika ulimwengu wetu. Amani ya Kristo iwe nanyi.